Tumaini langu limezima dhuhuri, haya nayoyaona mimi sitamani fika kesho. Magonjwa kutisha, ugumu wa maisha, avika ukivisa, yale minaumia, ubaya kulipiza, mbele naona giza, nitaishinda vita, we Mungu kitangulia.
Zawadi, mke wangu, nisamehe, nimerudi. Sio kwamba nimeshindwa mjini, bali ni kwa sababu nilikosea kukuacha. Nilikuacha wewe ambaye ni hazina ya kweli ndani ya maisha yangu kwa ajili ya ndoto hewa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, kama nilivyokwisha waeleza wakati msomaji wa somo anaanza, niliwaambia somo letu leo linahusu juu ya neno msamaha. Neno msamaha kama nilivyokwisha eleza hapo mwanzo ni jambo dogo sana, lakini watu wengi huwa wanalitumia hili neno kwamba ni kama kujisusha hadhi yao. Kwa hiyo kwa maana hiyo ninahitaji niwaeleze kuwa neno msamaha ni jambo ambalo ni la msingi katika Mkristo au katika Ukristo wako, kwani bila kuomba msamaha hutoweza kuona ufalme wa mbingu. Neno hii pale unapokuwa umefanya kosa kumkosea ndugu yako, jirani yako, rafiki yako, baba yako, mama yako, ukashindwa kumuomba msamaha, utakuwa umejifungia we mwenyewe. Hili neno ni jambo zuri sana kwa Mkristo yoyote au mshiriki yoyote wa kanisa. Unapokuwa unaambiwa kuomba neno msamaha, tafakari, ukijutia, ukiona kwamba hili kosa tayari nimeshalifanya, ukaamua kuomba msamaha, utakuwa umejiweka huru. Baada ya kuisema hii, mwisho kabisa ninapenda kusema maneno haya yafuatayo: wanaorudi nyumbani si wa kushushwa hadhi, bali wa kuinuliwa, kwa sababu waliona giza na wakatamani nuru tena. Lakini msamaha ni mwanzo wa mchakato, si mwisho wake. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Huo ndio mwisho wa somo letu kwa leo, na Mungu awabariki.
Oh, yeah. Oh, na, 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 na. Yeah.
Juu ya agano langu nawe, amekaa kunidhoofisha.
Wewe Zawadi, bado uko na huyu Daudi? Baada ya kukutoroka mwaka mzima na akakuacha na njaa.
Alirudi mama, na sasa anajitahidi.
Jitihada hazilishi watoto. Huyo ni mwanaume aliyeshindwa daima. Wewe mkaribishe nyumbani kwake, sisi tutakula bidii yake. Yaani ntendo masani kati misikumoro to kuwinji yodong kanyo gi Daudi no kor kani.
Oh, yeah. Oh,
Zawadi mke wangu, sijali, nimesikia kila kitu, kila kitu nimesikia.
Nalia na wewe Mungu wangu uliyebeba majibu yangu. Nalia na wewe Mungu wangu uliyebeba majibu yangu. Mwanadamu hajui agano langu nawe, amekaa kunidhoofisha. Mwanadamu hajui agano langu nawe, amekaa kunidhoofisha. Nalia nawe Mungu wangu Baba.
Imani, imani, imani yangu, imani, ipo kwako Mungu tu. Imani, imani yangu, imani ipo kwako wewe Mungu tu. Imani, imani yangu.
Zawadi, labda mama yako alikuwa sahihi. Nimekuwa mzigo sana kwako.
Daudi, usirudie kusema hivyo. Moyo wangu haukupenda pesa. Nilipenda ujasiri wako. Lakini sasa unakata tamaa. Mume wangu.
Zawadi, wewe unasema tu. Ona leo nimejaribu kupeleka mazao sokoni, lakini hawakunipa hata pesa ya mbolea.
Basi tukaze mume wangu, tutalima usiku na mchana. Usije ukajidharau tena mbele yangu. Najisikia vibaya mimi.
Wamazi yawe mateko matwera ari zare onzako na manzera. Wamazi yawe mateko matwera ebari zare onzako na manzera.
Matatizo hayakomi kwangu Baba, unikumbuke Yesu we. Matatizo hayakomi kwangu Baba, unikumbuke Yesu we. Uko wapi Mungu wangu we, mtetezi wangu Baba?
Shimo la kina kirefu, maji yananigalikisha Baba, nimezama katika shimo la kina kirefu, maji yananigalikisha Baba. Kuna watoto.